Kwa majina naitwa Christina Kanute. Mimi nilikuja mahali hapa nilikuwa naumwa sana.
Ndio.
Nilikuwa naumwa sana mwaka jana.
Naumwa sana nini? Naumwa nini?
Pressure ni mwili wote, ni kunywa dawa tu kila wakati.
Sawa.
Mwaka jana mume wangu akaniambia nenda kule Ngaramtoni, kuna kanisa linaitwa Vuka Yordani, nenda huko.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi nikaamua kwenda huko, akanipa nauli kila kitu, akaniambia nenda, akaniruhusu nenda.
Mume akakuruhusu. Mume mzuri kweli.
Nikawa nimeenda huko.
Haya.
Ndio hiyo siku mlikuwa mnauza kanda ile ya Mtakeni Mungu na Nguvu Zake.
Sawa.
Nikawa nimenunua hiyo CD na Mungu kweli akanisaidia, akanifungua. Kuna kitu nilikitapika usiku, nilikuwa naumwa sana, sema kipo kwenye simu.
Haya, hebu malizia kushuhudia alafu tutakiona.
Basi Mungu akanisaidia, saa 9 usiku nililala kwa kuhangaika sana, lakini mwanaume akaniambia usiogope, utakaa tu sawa. Mahali hapo mimi najua watu wanafunguliwa. Na kweli Mungu akanisaidia, saa 9 hiyo kitu ikaja kunitoka, nikamwambia naomba kitu nitapikie hicho kitu, nikaja nikakitoa na hiyo hali ikaisha kabisa.
Na magonjwa yakaondoka kabisa. Mpe Yesu makofi. Hebu nenda kakilete mami.
Clap for Jesus.
Nenda kalete.
She's here to glorify God that when she came here, the church was back in Ngaramtoni.
Amlete Yesu.
She was suffering from high blood pressure. The husband advised her to come to Vuka Yordan Church, and then she was delivered that day because she found that lesson that was saying, seek for God and his power. She bought that CD, took it back at home, and then in the middle of the night after the prayer, she vomited something that we were about to see from her phone. And from then she was delivered. She have never been sick again. That was last year. We give glory to God.
Hichi hapa
Hicho hapo. Muonyeshe tu kamera alafu na sisi tutaona kwenye screen.
ndo nilivyotapika hichi, kweli hiyo hali ikaisha kabisa, na nikalala usingizi mpaka saa 11.
Hichi kitu kimekaa kama chekundu au nini hichi? Nini? Kimekaje? Hebu washa simu yako tena.
Kiko kama nyama, si nyama, si ni kitu gani?
Ni nyama kama
Yani wakati na nani hivyo, yani ile saa 9 wakati kinanitoka mpaka kuku huko nje walipiga kelele.
paka kuku akapiga kelele.
Kama kitu wakionaga wanafanya kwii, ndio hivyo walifanya.
Iko kama linyama nyama hivi.
It's something like a meat.
Kwa hiyo ilikuwa tumboni.
Ilikuwa hapa akipandi akishuki, akipandi akishuki.
Kwenye kifua.
It was on the throat.
Lakini tangu siku hiyo kimetoka
Hiyo hali ikawa imeisha kabisa.
mpaka na leo wewe ni mzima, ndio nano nashuhudia. Oh, mpe Yesu makofi kabisa.
Alafu
Clap for Jesus. Since the day she vomited that thing, she's been healed till today. She's okay.
shuhuda ya pili, napenda kumshuhudia Mungu.
Ndio.
Kwenye ndoa yangu kulikuwa na mafarakano sana.
Mlikuwa na faraka.
Yaani huo ugomvi sijui hata nishuhudieje. Yaani ndani ilikuwa mnaga amani, mpaka hata watoto walikuwa wanasoma boarding. Ilibidi wakakae boarding, maana ilikuwa hiyo vurugu sijui ilikuwaje. Maana usiku nilikuwa nikilala naota ndoto za kuwa na wanaume wengine. Yaani nikimwona tu mwanaume anabadilika.
Kwa hiyo wewe ndio ilikuwa tatizo.
Ilikuwa tatizo ni mimi.
Aja.
Mwanaume ananiambia simama kwenye maombi, simama kweli. Nikamwambia sawa, lakini huo ugomvi hapo ndani, yani hata mtu kama anaumwa, kila mtu anajua na maisha yake.
Oh.
Hata kama yeye anaumwa haongei na mtu, tunakaa ndani hata miezi 3 hatuongeleshani.
Kwa hiyo kama yule mtu aliyoshuhudia sema mwenzako atajua tu ukimeza dawa najua jamaa mgonjwa.
Ndio.
Uwi, kazi kweli. Twende.
Hata ndani, yani kitandani kila mtu, niliweka kila mtu na blanketi lake. Yeye analala la kwake na mimi la kwangu.
Bala blue hiyo.
Maisha ndo yanaendelea kama hayo.
Sasa ikawaje? Sasa baada ya kufunguliwa kila kitu kimerudi.
Mungu amenisaidia, nimefunguliwa, nimekuwa mke mwema na mheshimu mume wangu na mtii. Sasa hivi niko sawa.
Amen. Also, she glorified God for her marriage. They have been in conflict for a long time with her husband. They share the same bed, but each one take a different blanket and bed sheet. But when she came to the Vuka Yordan Church, God have touched her and delivered her. Now she obey her husband and respect him and love him.
Kwa hiyo namshukuru Mungu amekutetea na ndoa yako.
Namshukuru Mungu, hata hivyo alinipa sadaka nilitoa Jumatano iliyopita ya shukurani.
Ndio.
Shuhuda ya tatu, nilikuwa na hasira sana.
Uko na hasira.
Mimi nilikuwa na hasira.
Hata huyu kaka hivi huyu alivyo, hata nilikuwa nikipataga hasira nikimkamata anifanyi kitu.
Hata huyo hapo, bouncer huyo hapo.
Huyu ndio
Na ufupi wako huo.
kweli. Mimi wangu ni mrefu, lakini nilikuwa namwekaga hivi. Nilikuwa na hasira zinajaa mpaka
Unamwekaje vitu? Unamwekaga hapa hivi, unawekaje? Ulipitia bondia kidogo?
hapana, hasira tu yani mpaka natetemeka. Hata mtu alikuwa akiniuzi nikimuona, hata kama yuko kule, mwili wote unapata baridi, sitaki hata kumuona, sitaki hata kuonana, hata akinisalimia sitaki. Lakini sasa hivi kila mtu nilikuwa yani siongei naye, sisalimia naye, sasa hizi amani kabisa. Mungu ashanisaidia.
Amani kabisa.
Amen. Also, she would like to glorify God that she had been delivered from the spirit of rage. She was very temper and anger, but now God have touched her. Now she's in peace with everyone that she sees around.
Mume wako yuko wapi?
Yuko kazini na anakujaga huko asema tu yeye amebanwa na kazi, yani anapenda kuja kusali mahali hapa.
Oh. Oh.
Mpaka hata mimi ameniambia nijiunge na zoni.
Oh.
Toka mwezi wa 7 niko zoni, ila sijatangazwa ushirika, ila mimi nashiriki kila kitu kwenye zoni, kila siku na uzulia mahali hapa.
Oh. Barikiwe sana mama. Mwambie nataka kumuona mpenzi wako Jumapili.
Na
Mume wako anihadisie kidogo. Sije kama unakuwa unampiga kofi alafu baba watu anavumilia. Hebu tumpe mwanaume huyo hongera na makofi kabisa. Aliyesirudi tena, Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
The situation will never come back, and God bless you in Jesus' name.
jana nilipofika mahali hapa, kuna kitu kilinibana sana maeneo ya hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikawa sina amani, sina nini. Lakini ile saa ulivyotamka kwamba magonjwa yote sugu ambao pressure, nikajisikia tu nimekaa hapo, sijui hata nimekaaje. Nikaanza kukohoa mavitu ya ajabu ajabu. Yaani mimi nilikuwa mtu wa dawa, kila siku nikunywa dawa pressure, lakini kuanzia jana sijanywa dawa pressure.
Oh.
Hata leo nilienda kununua chapati kaya chumvi sana. Mimi vitu vya chumvi nilikuwa nikitumia sitaki, ila leo nikasema acha nitumie. Mpaka hata mtoto nilimlia akasema mbona chapati zina chumvi hivyo, lakini nikatumia nikala, mpaka sasa hivi niko salama kabisa.
Uko sawa. Pe Yesu makofi.
Clap for Jesus. Yesterday when the man of God was praying for the people that were sick, she was also touched and delivered.
Barikiwe sana.
She's glorifying God for that.
Na kuna watu wenye pressure leo wataponywa pia.
There's some people with high blood pressure, God going to touch them today.
Asante sana.